Tuanzie kule Dodoma ambapo serikali imesema haina mpango wa kubadili sheria juu ya urefu wa muda wa likizo ya uzazi kutoka mtoto mmoja hadi mwingine, ambapo kwa sasa ni miaka 3, kwani muda wa sasa bado unafaa. Tamko la serikali limetolewa leo na Waziri George Mkuchika wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Amina Mollel bungeni mjini Dodoma.
Kwa wakati uliopo hivi sasa, wanawake wengi wanazaa katika umri mkubwa, hasa kutokana na wengi wamekwenda shule, au wakati mwingine pia uzazi kwa hivi sasa kwa wanawake wengi imekuwa ni shida. Unakuta mtu ana miaka 40 ndio anapata mtoto wa kwanza. Mtu huyu anataka azae ndani ya miaka 4 tayari awe na watoto wawili, kwa sababu ya umri haumruhusu kwa wakati huo. Hatuoni kwamba kwa sasa hivi sheria hii imepitwa na wakati na inabidi iletwe hapa ifanyiwe mabadiliko?
Anasema watu wanaozaa umri mkubwa tuwalegezee masharti waende wanavyotaka. Kwanza nataka niseme hii ni sheria. Sheria katika nchi hufuatwa na watu wote. Lakini pia mi kwa ufahamu wangu na utu uzima wangu, mama anayezaa akiwa mtu mzima ndio haswa anatakiwa uangalizi mkubwa kuliko yule aliowahi. Na hiyo miaka 40 anayoitaja kuanzia 40 kwenda juu, kwa ufahamu wangu ni kipindi ambacho mama akijifungua anahitaji maangalizi ya hali ya juu. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba hii sheria haijapitwa na wakati, hii sheria ni muafaka, inalinda afya ya mtoto, inajali uzazi wa mpango.